Kwa hiyo kuvaa hereni au kuvaa nini, mimi nasema tu ni mapambo ya dunia. Ni mapambo ya dunia. Ni mapambo
Kwa mwanaume ni ruksa kwa vile anajipamba.
Mwanaume anaweza kavaa hereni kutokana labda na uuni, yani kwamba yeye ni kijana, anavaa kama uuni, kama vile kuvaa cheni, kama vile kuvaa viatu, kama vile kuvaa vitu vingine. Inaweza ikawa hivyo. Lakini haina tafsiri kwamba ni shoga.
Mchomvu, Mtumwa Mchomvu, tunazungumzia hili swala zima la utabiri wa kinabii, watu jinsi wanavyotabiri. Huu utabiri unakuwaga, watu wengi wanasema utabiri sasa hivi umekuwa uongo sana.
Utabiri sio wa uongo kwa sababu utabiri upo toka kipindi na kipindi, enzi na enzi. Hata Yesu mwenyewe kuzaliwa kwake kulitabiriwa na Nabii Isaya. Kulivyotabiriwa na Nabii Isaya ikapita miaka 700. Alafu Yesu ndo akaja akafanyaje? Akazaliwa. Sasa vuta picha, imagine kitu kinatabiriwa miaka 700 iliyopita alafu kinakuja kutokea. Kwa hiyo utabiri upo, ni vitu vingi vitabiriwa. Hata ugonjwa wa corona huu kuna clip ambazo niliziona watu walitabiri na kweli hivi vitu vinakuja kutokea. Kwa hiyo utabiri sio kitu cha uongo, utabiri ni kitu cha ukweli, ila wapo watu wengine wanaweza wakatabiri uongo, wengine wakatabiri ukweli.
Okay, kuna baadhi ya watumishi au manabii ambao wanatabiri kwamba mtu fulani atafariki huu mwaka amalizia anakufa. Hii ipoje? Kuna kutabiri kifo?
Kutabiri kifo ipo, kutabiri kifo ipo. Unaweza kutabiri jamani, mwaka fulani mtu atakufa au mwaka fulani kutatokea kifo cha 1 2 3. Utabiri unakuwepo, lakini kazi ya kuthibitisha utabiri ni ya Mungu. Mungu anaweza kumletea mtu utabiri kwamba kitatokea kitu fulani, lakini hapo hapo anaweka na msamaha kwamba endapo huyu mtu akatii kufanya hivi, sawa, Hiki kitu hakitafanyaje? Hakitamtokea. Ni kama tu Nebukadneza mfalme, yeye aliota ndoto. Alivoota ndoto akatafuta watu wa kutafsiri ndoto. Ndoto kaiota haijui, anatafuta watu waitafsirie ndoto. Kama asipotafsiriwa ataua wale watu wote walikuwa karibu yake, pamoja na watumishi wengine kama kina Danieli tuliona, kina Meshaki, Shadrach, kina Abednego. Unaona? Kwa hiyo sasa Danieli tunaona akamuomba Mungu na Mungu akampa tafsiri yake ya ndoto. Danieli akaja akamtafsiria ndoto, afu akamwambia kwamba yani hii ujumbe, yani akamtabiria kwamba utakapokubali kuacha mabaya na kutenda maovu kwa ajili ya watu hawa, hautafanyaje? Hautakufa. Na Mungu akamwachia mwaka mmoja. Mwaka mmoja, kama ataweza atubu, kama asipoweza afanyaje? Aache. Sasa asipoweza, ina maana kuna madhara yatatokea kwake. Akitubu, ina maana madhara hayatatokea kwake. Kwa hiyo mtu anaweza akatabiri kitu kikatokea kwa sababu yule aliyetabiriwa amejirekebisha kwenye eneo fulani, amekaa vizuri na Mungu wake, amejirekebisha kwenye eneo fulani. Kwa hiyo yule mtu akapona. Kwa kupona kwa huyo mtu aliyetabiriwa kifo haina maana kwamba eti kwamba huyo aliyemtabiria ni mwongo. Hapana. Inawezekana yule alitabiriwa akasikia unabii, alivyosikia unabii akajua mabaya yake, akaenda mbele za Mungu, akaomba toba, akamwomba Mungu, Mungu akamsikia akamsamehe. Tuko pamoja? Tumeona kama mfalme Hezekia akaja akatabiriwa na nabii Isaya. Nabii Isaya alimtabiria Hezekia, akamwambia Hezekia, ugonjwa uliokuwa nao utakufa, hautapona. Hezekia alivyosikia vile akaenda akalia sana, akasema Mungu, mimi bado sijatengeneza, niangalie, kumbuka mambo niliyofanya. Mungu akasema tena na nabii Isaya kwa kinywa cha nabii Isaya, rudi tena kwa nani? Hezekia. Aliporudi kwa Hezekia akamwambia Hezekia, Mungu Bwana anasema hivi, ugonjwa huu hautafanyaje? Hautakuwa. Nimekuongezea miaka mingapi?
15. Jamani, tuko pamoja? Sasa niseme tu kwa upande mwingine kwamba utabiri unaweza kuwa wa kweli, lakini watu wanasema wa uongo kwa sababu yule aliyetabiriwa inawezekana akazungumza na Mungu wake na Mungu akamsaidia huyo mtu asife. Sasa kutokana hajakufa, utabiri unaonekana wa nini? Wa uongo.
Okay, tuzungumze kwenye swala zima lingine la kuna baadhi ya watu wanasema vitendo vya kishoga sijui ni hivi na hivi, eleni mwanaume kuvaa hii pia ipoje?
Mimi labda nizungumzie kitu kimoja kwa hilo eneo. Ukisema kwamba eleni, ukisema nini, ili eneo ni kwamba watu wengi wanavaa eleni, lakini sio wote wanaovaa eleni kwamba ni mashoga. Shoga anajulikana tu kwa kumwangalia na kwa matendo yake, athibitishwe kwa matendo yake na kwa kuangaliwa. Kwa hiyo kuna jambo fulani la kuwachafua watu, kuna jambo la kuwachafua watu. Yaani mtu akimwona mtu amevaa nguo imependeza, imebana, kavaa miwani, basi anatafsiriwa kwamba ni nini? Shoga. Kwa hiyo hivyo ni vitendo vya kuwachafua watu, na hivyo vitendo havifai, havifai kabisa. Kwa hiyo kuvaa eleni au kuvaa nini, mimi nasema tu ni mapambo ya dunia, ni mapambo ya dunia, ni mapambo.
Kwa mwanaume ni ruksa kuvaa, ni kwa vile anajipamba.
Mwanaume anaweza kavaa eleni kutokana labda na uuni, yani kwamba yeye ni kijana anavaa kama uuni, kama vile kuvaa cheni, kama vile kuvaa viatu, kama vile kuvaa vitu vingine, inaweza ikawa hivyo, lakini haina tafsiri kwamba ni shoga. Haina tafsiri kwamba ni nini? Haina tafsiri kwamba ni shoga.
Kwa ni kawaida tu, ni kwa sababu ni kujipamba, ni blazamen
Aha, yani ni hapo hapo nitofautishe. Yani iko hivi, yale ni mapambo. Biblia inasema mwanaume asijipambe mapambo ya kike na wala mwanamke asijipambe, asivae nguo za nini? Za kiume. Kwa hiyo mwanaume kuvaa eleni ni kama amejipamba mapambo ambayo ya kike. Kwa sasa watu wakiona tafsiri yake inabidi ije kwamba ni mwanaume anajipamba mapambo ya nini? Ya kike. Shoga ni mtu ambaye, unasikia? Shoga ni mtu ambaye amejigeuza matumizi yake ya kiume, amegeuza matumizi yake kuwa ya kike. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo eleni ni kama cheni na eleni ni kama mapambo ambayo mtu anaweza akajipamba, ambayo alikuwa anajipamba mwanamke. Kwa hiyo hata cheni kibiblia yani hata cheni haijaruhusiwa kuvaa.
mwanamke.
Kwa mwanamke ndio, kwa mwanamke naye hajaruhusiwa mapambo kibiblia kwa nani, kwa nini? Kwa andiko la Mtume Paulo anavyozungumzia kwa habari ya mapambo ya mwanamke, na mwanamke asijipambe mapambo ya kiume na mwanaume asijipambe mapambo ya kike, na mwanamke asije akavaa nguo za nini? Za kiume. Kwa hiyo mtu kuchangamana na mtu ambaye amevaa eleni akapiga naye picha pamoja haimtambulishi kwamba huyu anasapoti nini? Mashoga. Sawa, eh? Haimtambulishi kama anasapoti mashoga. Na haina maana kwamba huyu ni shoga kwa sababu amevaa nini? Eleni. Usimtafsiri mtu kwa kumwangalia tu alafu ukamtafsiri. Mthibitishe mtu kwa matendo yake, mthibitishe mtu kwa tabia zake, ndio utajua huyu ni kweli yuko hivi ama hayuko hivi. Na hata kingine niseme kwa sisi watumishi wa Mungu, watu wa design hiyo haina maana kwamba eti sisi hatutakiwi kusalimiana nao, hatutakiwi kuongea nao, hatutakiwi kuwa nao karibu, kwa sababu kila mwanadamu ana madhaifu yake na kila mwanadamu ana kasoro zake. Watu kama hawa sisi watumishi wa Mungu tunatakiwa tuwe nao karibu, tuwashuhudie habari za Mungu, tuwahubirie Injili, na vile vile wamjue Mungu, na vile vile tuwaokoe watu wao kutoka katika Kutoka katika hizo tabia ambazo mtu yuko nazo, labda anavaa kitu eleni, anavaa sijui kitu cha kike, basi atoke kwenye hizo tabia. Lakini haina tafsiri sana kwamba mtu akivaa eleni ni shoga, mtu sio akivaa kidani sio kiko hivi ni shoga. Shoga anatafsiriwa kwa nini? Kwa matendo na tabia zake. Anathibitishwa kwa matendo na tabia zake. Yaani ni hivyo tu niseme.
Okay, mtumishi, labda tuzungumze pia, tumalize kwenye hili swala zima la kuna baadhi sasa hivi mapambo umesema hayaruhusiwi, lakini kuna baadhi ya mapambo mengine watu wanaenda mpaka wanavaa, wanaviita vikuku, wanavaa miguuni, na kuna baadhi ya wanaume pia wanavaa vikuku. Hii pia ipoje mambo hilo?
Yaani kwa pambo la kuvaa vikuku kwa mwanamke au kwa nani?
Wote pande mbili,
Kwa mwanaume hiyo ya kuvaa vikuku haijakaa sawa. Haijakaa sawa kabisa. Hiyo ya kuvaa vikuku kwa mwanaume haijakaa sawa. Yaani niseme tu hivyo, yani haijakaa sawa.
Kwa kike,
Kwa nani?
wanawake,
Kwa wanawake niseme kitu kingine. Kuna mapambo ya kike, ndio maana mwanaume akaambiwa asijipambe kwa mapambo ya kike. Mapambo ya kike unakuta mwanamke ni kusuka, anasuka nywele, anapaka wanja, anapaka lipstiki. Unaona? Kuna vitu vingi vingi. Lakini niseme tu kwamba hiyo ya kuvaa vikuku haijakaa sawa. Hiyo ya kuvaa vikuku imekaa vibaya. Kwa kidini hiyo kitu hakijakaa vizuri.
Kwa pande zote mbili.
Kwa pande zote mbili. Kwa pande zote mbili. Mwanaume kuvaa nguo za kiume kabisa.
Na kuna baadhi ya watu wanasema mbona makabila fulani hivi wanavaa.
Makabila fulani. Kuna utamaduni, unasikia? Kuna utamaduni. Kwa hiyo kwa utamaduni tukisema hivyo, tukienda kwenye utamaduni tutakuwa tunakosea, kwa sababu kwa utamaduni wa Afrika walikuwa wanavaa ngozi tu, wanafunika sehemu ya mbele. Basi huo ndo utamaduni. Yaani Mwafrika anavaa ngozi anafunika tu hapa mbele basi. Sasa tukisema hivyo ina maana tuanze kuvaa vile tulivyokuwa tunavaa zamani, ngozi tu inafunika mbele. Na utamaduni wa mwanadamu wa kwanza kabisa sidhani kama alikuwa anavaa hata nguo. Unaona? Ila kiheshima ya kumheshimu Mungu aliye hai ni lazima tujiweke katika hali nzuri. Tuangalie wale waasisi waliotutangulia, kina Ibrahim walikuwa wanavaa hivyo, wakina Isaka walikuwa wako hivyo. Tuangalie wale waliotutangulia. Walikuwa wanavaa vikuku? Je, walikuwa wanavaa vinguo hivi vifupi? Tukweli jamaa, tuangalie kwamba hawa kina nabii tunakuta hamna. Sawa? Sasa kama ni hivyo, tufanye mambo kwa kumheshimu Mungu, kwa sababu Biblia inazungumza kwa habari ya malaika jinsi walivyokuwa, inazungumza kwa habari ya mitume zamani walivyokuwa, inazungumza kwa habari ya manabii walivyokuwa. Sasa sisi sasa hivi inabidi tufuate yale, kwa sababu Biblia inapoandikwa iliandikwa sio kwa ajili uisome tu, ni kwa ajili ya kujirekebisha ambapo wao waliopita wamekosea. Kwa hiyo na kufuata yale mazuri ambayo waliyafanya. Kwa hiyo sisi tunafuata yale mazuri ya Biblia, mazuri ya Mungu ambayo anatuasa tufanye.
Amina mtumishi.
Ndio, amina amina. Kwa majina ninaitwa Apostle Franki Mchomvu, au unaweza ukaniita Apostle Mchomvu. Ndio.